Ndugu yangu, tutakwenda kuangalia jambo hili kwamba usiposamehe utakuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo mwanamke unapaswa kusamehe, kwa sababu kutosamehe ni gharama mno, utakuwa adui wa Mungu. Na katika neno hili ambalo nimelitaja kutoka Injili ya Mathayo sura ya 18 mstari wa 21 hadi 35, tunasoma kuhusu mtumwa mwovu ambaye japo yeye alisamehewa hakuwa tayari kumsamehe mtumwa mwingine. Yeye alisamehewa na bwana wake, lakini hakuwa tayari kumsamehe mtumwa mwenzie ambaye naye alikuwa anadaiwa. Yaani mtumwa ambaye alikuwa anadaiwa na bwana wake alisamehewa hela nyingi na bwana wake, lakini yeye huyu mtumwa alikuwa anamdai mtumwa mwenzie pesa kidogo, lakini alishindwa kumsamehe huyu mtumwa mwenzie pesa kidogo alizokuwa anamdai. Na ndivyo tulivyo sisi wanawake, ndivyo tulivyo sisi kwamba Mungu ametusamehe dhambi zetu nyingi nyingi mno, na hata sasa anaendelea kutusamehe. Ametusamehe nyingi, anaendelea kutusamehe, na wakati mwingi anatusamehe dhambi ambazo tunarudia rudia kuzitenda, sio kwamba tunazitenda mara moja. Hivyo Mungu anatuagiza kwamba kama mtumwa mwovu alivyofutiwa msamaha wa makosa na bwana wake, ndivyo Mungu Baba yetu atakavyotufutia sisi msamaha endapo hatutasamehe wengine. Na kwa muktadha wa somo hili, kwa sababu ni somo maalum kwa ajili ya ndoa kwako mwanamke, kwamba ukishindwa kumsamehe mume wako, Mungu atakufutia msamaha wa dhambi zote ulizofanya toka utoto wako. Dhambi zote ulizowahi kufanya na ukasamehewa na Mungu, Mungu anafuta msamaha. Ndivyo neno linavyotuambia. Na tunaona hiyo katika hiyo hiyo Injili ya Mathayo sura ya 18 mstari wa 32 mpaka wa 35. Hii tutakwenda kuisoma. Injili ya Mathayo sura ya 18 mstari wa 32 mpaka wa 35. Imeandikwa, ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nilikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi, nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa ile deni yote. Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji. Kwa hiyo hapa tunaona bwana wake alikuwa ameshamsamehe mtumwa huyu deni lote alilokuwa anadaiwa. Ameshamsamehe na akamwambia nenda, kama ambavyo Mungu amekusamehe dhambi zako zote wewe mwanamke. Ameshakusamehe na kuambia nenda uwe huru. Dhambi zako nimezisamehe na kuzifuta, hazitakumbukwa, hazipo. Lakini anasema baada ya huyu mtumwa kutoka kwa bwana wake akiwa amesamehewa, akaenda njiani akakutana na mtumwa mwenzie ambaye anamdai, na huyu mtumwa mwenzie naye akamsihi kwa magoti na kwa kuomba, naomba unisamehe deni langu, nitatafuta, nitakuletea. Na yeye huyu mtumwa akaamua, japo yeye alisamehewa na bwana wake, hata kaa amsamehe, akamwambia mimi nitakupeleka gerezani mpaka ulipe deni hiyo yote. Na baada ya hapo watumwa wenzao waliokuwa wakiangalia hilo sakata wakawa wameumizwa, wakamfata bwana wao na kumweleza kwamba bwana, yule mtumwa uliyemsamehe pesa ile yote nyingi, yeye ameshindwa kumsamehe mtumwa mwenzie, ameshindwa kumsamehe na hivi sasa amempeleka gerezani. Kwa hiyo huyu bwana ndipo anamrudia yule mtumwa na kumwambia mambo haya. Ndipo tunasikia neno linasema bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Na Bwana wetu Yesu Kristo sasa anaendelea kumalizia hili neno akisema, ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Bwana wetu Yesu Kristo anasema Baba wa mbinguni ndivyo atakavyotutenda sisi. Kwa hiyo kama ambavyo yule bwana alirudi msamaha aliyoutoa akaufuta, ndivyo ilivyo sisi, msamaha tuliopewa tunafutiwa endapo tutaamua kutosamehe mtu yeyote, lakini kutosamehe mume wako. Kutosamehe ni gharama kubwa mno, mwanamke unayenisikiliza. Kwa nini usamehe? Tuko kwenye sababu za kusamehe, ni kwamba kutosamehe ni gharama mno. You cannot afford it, Kiingereza wanasema ni gharama mno, you cannot afford it. Na mimi binafsi nikiwaza siku zote kuhusu jambo hili, jinsi ambavyo neno la Mungu linatufundisha katika hii mistari ya Injili ya Mathayo 18, Kwa kweli huwa nalia sana na kuomba rehema za Mungu ili niwezeshwe kusamehe. Na naamini mtu wa Mungu unayefuatana nasi unakumbuka tuko tunatembea na neno la Mungu kutoka ile Mathayo sura ya 5 mstari wa 7. Hiyo tuliyoiclaim kichwani wiki tatu zilizopita sasa. Tukisema heri wenye rehema maana hao watapata rehema. Tukimwomba Mungu atupe neema, atupe rehema, atuwezeshe kusamehe na kuachilia ili na sisi tupate rehema kwa Mungu. Jambo jingine ni kwamba tusiposamehe Mungu anaanza kupambana na sisi yeye mwenyewe. Tumesema usiposamehe unakuwa adui wa Mungu. Tusiposamehe Mungu anaanza kupambana na sisi yeye mwenyewe. Yeye Mungu hututupa kwa watesaji. Yeye Mungu hutukabidhi mikononi kwa watesi. Hii tunaiona katika ile ile Injili ya Mathayo 18 mstari ule wa 34. Injili ya Mathayo sura ya 18 mstari wa 34 ambayo inasema Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Hapa sasa si kupambana na shetani tena, sio habari ya shetani kumtesa mtu, kwa hiyo mtu anahitaji kumpinga shetani kwa jina la Yesu. Hapa sasa ni Mungu yeye mwenyewe ndiye anayeachilia sisi tukateswe kwa watesaji pale ambapo tunakuwa tujasamehe. Kwa hiyo wakati fulani, mtu wa Mungu, ziko aina za mateso ambayo huwa tunayapitia ambayo huwa yanasababishwa na maumivu ya ndani, maumivu ambayo yanatokana na yale ambayo tumeumizwa na tumeshindwa kusamehe na kuachilia. Iko siku nilikuwa nasoma utafiti uliofanywa katika nchi fulani, ulifanywa na daktari ambaye alikuwa anatibia magonjwa ya kansa. Na huyu daktari alipofanya ule utafiti alisema asilimia 68 ya wagonjwa walikuwa wanapokea wagonjwa wa kansa ambao ilibidi awe anawatibia. Wale wagonjwa waliokuwa wanafika kwake asilimia 68 walikuwa ni wagonjwa ambao wana magonjwa, ni wagonjwa wa kansa lakini wana maumivu makubwa ndani ambayo wameshindwa kuyasamehe. Kwa hiyo huyu daktari aliweza kuweka conclusion, aliweza kuweka majumuisho ya hiyo utafiti wake alioufanya kwamba magonjwa haya ya kansa kwa asilimia 68 yanaweza kusababishwa na hali ya kutosamehe, kubeba vitu ndani ambavyo mtu hajaweza kusamehe. Na pia huyu daktari alieleza kwamba alikuwa sasa akaamua katika kutibia wagonjwa, alikuwa kwanza anaanza na utaratibu mzima wa kuwapitisha kwenye hatua za kusamehe na kuachilia. Na anasema kila mgonjwa aliyefanikiwa kumpitisha kwenye hatua za kusamehe na kuachilia kwa mafanikio, alipotumia dawa za chemotherapy kumtibia, dawa zile za kansa, mgonjwa aliweza kupokea zile dawa vizuri na kupona. Na mara zote alipokuwa akiwapitisha wagonjwa kwenye hatua za kusamehe, wasipofanikiwa kwenye hatua hizo vizuri, wagonjwa hao ilikuwa ni vigumu wao kuweza kutibiwa kwa dawa za kawaida na kupona kutoka katika ile hali ya ugonjwa wa kansa na kupona. Na yapo magonjwa mengine pia ambayo wataalamu wanasema, kwa kitaalamu wanaita psychosomatic. Wanasema magonjwa hayo huwa yanaweza kuwemo ndani ya mtu na kumtesa ikiwa imechangiwa na hali fulani ya kutosamehe katika mambo yaliyowaudhi wakashindwa kuyasamehe. Yametajwa magonjwa kadhaa, yametajwa vidonda vya tumbo, imetajwa high blood pressure, kimetajwa kisukari na magonjwa mengine. Kwa hiyo japo sio mara zote magonjwa haya yanasababishwa na kutosamehe, lakini wataalamu wanasema hali ya kubeba vitu ndani vinavyoumiza bila kuvisamehe kwa muda mrefu huweza kuchangia kusababisha magonjwa hayo. Kwa hiyo hayo yanaweza kuwa ni aina ya mateso ambayo tunaweza kuwa tunayapitia katika hali ile kwamba tumeshindwa kusamehe. Lakini pia jambo jingine ni kwamba tusiposamehe, Mungu hutuondolea nafasi ya kupokea msamaha kwa neema. Tusiposamehe, Mungu hutuondolea nafasi ya kupokea msamaha kwa neema. Yaani tunapoteza stahili ya kupokea msamaha kwa mateso ya damu ya Yesu. Tunapoteza stahili ya kupokea msamaha kwa neema. Tusiposamehe, Mungu hutuondolea nafasi ya kupokea msamaha kwa neema, bali tunaachwa katika mateso yetu sisi wenyewe, na yamkini kama tutasamehewa itakuwa ni baada ya kumlilia Mungu katika mateso yetu binafsi. Hii tunaiona katika ile ile Injili ya Mathayo sura ya 18 mstari wa 34, ambao unaishia na ujumbe kwamba Mungu atatutupa mikononi mwa watesaji hata tutakapoilipa deni yote tunayodaiwa. Inaishia huo mstari wa 34 katika ile Injili ya Mathayo 18 kwamba Mungu atatutupa mikononi mwa watesaji hata tutakapoilipa ile deni yote. Kwa hiyo anaposema anatutupa mikononi mwa watesaji hata tutakapoilipa ile deni yote, inamaanisha kwamba ile habari ya sisi kusamehewa kwa neema, kusamehewa kwa damu ya Yesu, kwamba tumelipiwa deni inakuwa imefutwa. Anasema atatutupa mikononi mwa watesaji hata tutakapoilipa deni yote. Sisi wenyewe tutateswa mpaka tulipe hiyo deni yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu yangu, tumuombe Mungu ili tusikamatwe katika dhambi hii ya kutosamehe. Tusikamatwe katika laana hii kubwa ya kutosamehe. Tusikamatwe katika mateso na hasara hizi kubwa mno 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 kuliko tunavyoweza kuafford. Wanasema yako mateso ambayo hayafai hata kumwombea adui yako. Yaani adui yako unaweza ukatamani ateseke, lakini sio mateso makubwa ya kiasi hiki. Ni mateso ambayo hayafai hata kumuona adui yako anayapitia, mateso yanayotokana na kutosamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tumemaliza kitu cha nne. Kitu cha nne ambacho tumejifunza kwamba kutosamehe hutufanya kuwa adui wa Mungu. Kutosamehe hutufanya kuwa adui wa Mungu. Na hapo tumepitia mambo matatu. La kwanza, tusiposamehe Mungu anatufutia msamaha wa dhambi zote tulizozitenda ambazo tulisamehewa kabla. Tusiposamehe Mungu anaanza kupambana na sisi, yaani tunakuwa adui yake, anapambana yeye mwenyewe na sisi. Na ya tatu tumesema tusiposamehe Mungu hutuondolea nafasi ya kupokea msamaha kwa neema, ila sasa tunapokea msamaha kwa kulipa deni, sio kwa kulipiwa deni kwa damu ya Yesu, sio kwa kulipiwa deni kwa msalaba wa Yesu, ila tunalipa sisi wenyewe deni ili kuweza kusamehewa. Sasa kitu cha tano, kwa nini tusamehe? Ni kwamba kutosamehe hutufungia milango ya mbingu. Kutosamehe hutufungia milango ya mbingu. Hii tunaiona katika neno la Mungu kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa 13, ambapo zimetajwa mibaraka mingi, mibaraka ambayo imeachiliwa kwa ajili yetu, kwa ajili yako mwanamke unayenisikiliza, kwa ajili yako mtu wa Mungu. Mibaraka mingi ya rohoni, mibaraka mingi ya mwilini, mibaraka ya nyumbani, mibaraka ya shambani, mibaraka ya ofisini, ya kwenye biashara, mibaraka mingi iliyoachiliwa kwa ajili yetu. Na Mungu ametuumba sisi kuzifurahia baraka hizi zote tangu asili. Kumbuka alipoumba, akikamilisha uumbaji, anasema akawabarikia, akawaambia nendeni mkazae na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ametuumba tukiwa wabarikiwa. Mungu ametuumba tukiwa tumejazwa kila aina ya mibaraka yote, tena mibaraka ambayo tunairithi kama warithi wa Abraham. Lakini kutosamehe humaanisha tunakuwa tumewafunga watu katika mioyo yetu. Wengi tumeshindwa kusamehe waume zetu, tumeshindwa kusamehe watu wengine. Mambo haya tunayojifunza ninayaelekeza, kwa kuwa hii ni huduma ya ndoa, ninaelekeza kwa mume wako, lakini anaweza akaelekezwa kwa mtu mwingine yote ambaye mtu wa Mungu umeshindwa kumsamehe. Sisi wengi tumeshindwa kuwasamehe hata waume zetu, ikimaanisha kwamba tumewafunga ndani ya mioyo yetu. Inamaanisha kwamba mtu yeyote, mtu wa Mungu ambaye hujamsamehe, hata mume wako kama hujamsamehe, manake umemfunga ndani ya moyo wako. Kwa hiyo kama umemfunga ndani, wewe umekuwa gereza, maana umeshikilia mfungwa ndani yako. Na naomba nikukumbushe tu kwamba kama hujawahi kutembelea magereza, ni vizuri tu ukatembelea mtu wa Mungu, ukatembelea ukaona aina ya makufuli ambayo magereza, hata ukaenda tu sehemu yenye polisi tu, kituo cha polisi na rumande, utaona aina ya makufuli ambayo huwa yanawekwa kwenye ile milango ile ya kuhakikisha kwamba wale wafungwa au wale mahabusu hawatoki. Ni makufuli mazito, ni makufuli makubwa. Tena mle ndani vidirisha huwa ni vidogo kwa mahabusu, mimi nilizoziona vidirisha huwa ni vidogo mle ndani. Kwa hiyo kuna hali ngumu na hali ya mateso. Kwa hiyo usiposamehe unakuwa gereza, unakuwa gereza, umewafunga watu ndani. Kwa hiyo unakuwa umefungwa kwa makufuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana shetani hataki kabisa tuweze kuchukua hatua ya kusamehe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, pokea neno hili kwa wakati, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Pambana ukishika neno la Mungu kama tulivyosema, litafakari neno la Mungu muda wote. Neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe. Neno la Mungu lina uwezo wa kulainisha moyo, lina uwezo wa kutenganisha nyama na mafuta na mifupa, lina uwezo wa kukufanya uwezeshwe kusamehe. Kwa hiyo shikilia hilo neno ambalo tumetembea nalo, tumesema ni Mathayo 5:7. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Lishike ndani, tafakari muda wote ili uwezeshwe kusamehe. Pambana kuomba neema ya Mungu ili uwezeshwe kusamehe na kumwachilia mume wako, uwezeshe kusamehe na kumwachilia yeyote ambaye anaweza kuwa amekukosea. Usiwe gereza, usiendelee kubaki na makufuli kwa sababu umefunga wafungwa ndani ya moyo wako.
Tunaweza tukasoma tu ile Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa pili. Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa pili inasema, baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Nataka tu ulikumbuke hili neno. Baraka hizi zote zilizotajwa katika Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza mpaka 13 zitakujilia na kukupata. Ikimaanisha kwamba baraka zote za Mungu zipo na zinakujilia, ila uko uwezekano zisikupate. Baraka hizi zote zitakujilia na kukupata inamaanisha baraka zote za Mungu katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza hadi 13 zinakujilia nyakati zote, kwa kuwa ndivyo ulivyoumbwa tangu asili, wewe ni mbarikiwa. Lakini uko uwezekano baraka hizi zikujilie lakini zisikupate. Na wakati gani zinaweza zisikupate? Ni pale ambapo unaweza kuwa umefunga watu, umekuwa gereza, una makufuli. Zitakupataje mtu wa Mungu na wewe ni gereza, una makufuli yamefungwa? Zitakuwa zinazunguka tu zinatafuta pa kuingilia. Mtu wa Mungu hupatikani, baraka zinakutafuta hazikupati. Wakati mwingine tunakuwa tunahangaika, tunalia, Mungu mbona unioni? Mungu mbona nafanya biashara haziendi? Mungu mbona nafanya hiki hakiendi? Wakati mwingine tunalia, kumbe baraka hizo zipo zinazunguka nazo zinatutafuta, hazitupati. Kwa kuwa nini? Tumekuwa gereza, tumefunga watu katika mioyo yetu. Tumekuwa gereza, tumebeba watu, tuna makufuli mazito. Na shetani atakupa ugumu sana wa moyo, mtu wa Mungu, ili ushindwe kusamehe, uendelee kubakia hapo katika hilo gereza, kwa sababu hana jema na mwanadamu, wala hakutakii upate hizo baraka na uzifurahie. Mtu wa Mungu, nataka nikutie moyo, chukua hatua upate kusamehe na kuachilia, upate kumsamehe mume wako na kumwachilia, upate kuwasamehe wote waliokukosea na kuwaachilia. Na ndipo nikukumbushe lile neno la Mungu linalosema kwamba katika Mithali sura ya 14 mstari wa kwanza, mwanamke mpumbavu ibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Mwanamke mpumbavu ni nani? Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 24 pale na 20 hadi 27. Neno la Mungu linasema yule mtu anayelisikia neno la Mungu na kulifanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Kumbe inamaanisha anayelisikia neno la Mungu halifanyi anafananishwa na mtu mpumbavu. Kwa hiyo mwanamke unayenisikiliza, kusamehe ni maagizo ya Mungu kama ambavyo tumeona katika mistari ya Biblia. Kama ni maagizo ya Mungu, kama umelisikia neno hilo kwamba unatakiwa kusamehe, usipolifanya unafanikiwa na mtu mpumbavu asiye na akili. Ndipo mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Mwanamke ambaye hatasamehe ni mwanamke mpumbavu. Maana yake analisikia neno la Mungu lakini halifanyi, ni mpumbavu, hana akili. Na mwanamke asiyesamehe, uwezekano wa kutunza ndoa, mimi naweza kusema ni mgumu sana sana. Na kama akitunza hiyo ndoa itakuwa ni ndoa yenye mateso kwa kweli. Ila mwanamke mpumbavu kwa kawaida anavunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, anavunja bila kujitambua. Kwa hiyo nakutia moyo mtu wa Mungu, uchukue hatua uweze kumsamehe mume wako, uchukue hatua uweze kusamehe wote waliokukosea, ili baraka za Mungu ziweze kufuatana nawe. Basi mpaka hapo mtu wa Mungu, namshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya neno hili ambalo siku ya leo tumewezeshwa kulipitia. Na tunapomaliza hiki kipindi, naomba niendelee kukukumbusha kwamba usiache kufuatana nasi katika vipindi vingine vya Futa Talaka. Kila siku ya Alhamisi tunakuwa live kuanzia saa 12 mpaka saa 1 kwa ajili ya kipindi cha Kelele za Ushindi, ambako tunawasikiliza watu kadhaa ambao wameweza kupiga hatua fulani katika ndoa zao, wameweza kupambana na changamoto nyingi, lakini mpaka sasa bado wako katika ndoa zao, wanauchuchumilia utakatifu kila siku wakitafuta neema ya Mungu na kudumu katika ndoa zao. Tunawasikiliza walipitaje ili sisi tuweze kujifunza. Lakini kila Ijumaa saa 12 mpaka saa 1 tunakuwa na kipindi maalum kwa ajili ya wanaume. Kila Jumamosi saa 12 mpaka saa 1 tunakuwa na kipindi maalum kwa ajili ya wanawake, na kila Jumapili saa 12 mpaka saa 1 jioni tunakuwa na kipindi maalum kwa ajili ya vijana, vijana wote wa kike na wa kiume. Njoni tuzungumze ili mnapojiandaa kuingia kwenye ndoa muweze kukaa sawa sawa, muweze kujiandaa, Kiingereza wanasema proactively, ili baadaye msipitie kwenye changamoto. Na pia tunayo makundi, wewe unayetufuatilia, tunayo makundi mawili ambayo tunatembea nayo. Tunayo kundi moja tunaliita Futa Talaka Partners, watu ambao tunatembea nao katika kuangalia mikakati ya Futa Talaka na jinsi gani tunaenda mbele. Lakini tunalo kundi la pili tunaliita Futa Talaka Fans.
Katika kundi hili huwa tunajadiliana mambo mbalimbali kama mwendelezo wa masomo haya, tunajibu maswali, tunatiana moyo, tunatiana nguvu zaidi. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba zetu za simu ambazo zipo kwenye mitandao. Uwasiliane nasi ili tuweze kukuingiza katika makundi hayo kama ambavyo unashuhudiwa moyoni mwako, ili tuweze kutembea pamoja. Namba ambayo unaweza ukaitumia ukiona ugumu kuipata kwenye mitandao ya kijamii ni namba hii 0767 210 590, 0767 210 590. Basi mtu wa Mungu, ninakuacha kwenye neema ya Mungu. Ninaomba nikukute tena kwenye neema ya Mungu katika jina la Yesu. Mpaka wakati mwingine, bye.